Jambo la tatu, uongo kuingia kanisani. Uongo kuingia kanisani. Nyakati hizi injili imekuwa ngumu sana kwa sababu nimekwambia kila mtu ameokoka. Kila mtu ameokoka, na ndio maana utaangalia unapohubiri injili, njoo mpokee Yesu. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwanza anakushangaa, anakupa mifano ya wapendwa fulani kanisani, namna anavyoishi, anakuambia ona fulani, ona mama fulani, ona kaka yule, ameokoka yule, ameokoka yule. Kwa anakupa mifano mingi. Ndio maana unakuta leo hii watu wengi hawaokoki kwa sababu ya uvuguvugu na jina la Bwana linatukanwa. Jambo la tatu, uongo kuingia kanisani. Lakini kuliondokea waraka wa pili wa Mtume Petro sura ile ya pili. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu, kama vile kwenu kutakavyokuwako walimu wa uongo, watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia. Na wengi watafuata ufisadi wao, na kwa hao njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, ambao hukumu yao tangu zamani haikawii, wala uvunjifu wao hausinzii. Kuliondokea kwenu watakoingiza kwa werevu maneno ya kutunga. Yaani inaonekana injili fulani nzuri, injili fulani inayovutia vutia, injili fulani inayovutia. Ndio maana kuokoka kipindi hiki ni neema. Injili fulani inayovutia vutia, manabii wa uongo, walimu wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, mitume wa uongo, watakalipotosha neno. Ni watu ambao wataweza kuanzisha vitu ambavyo havieleweki. Hivyo watafanya watu walitukane jina la Bwana kwa sababu ya matunda yatakayokuwa yanazaliwa kwa watu. Matunda yatakayokuwa yanazaliwa kwa watu. Kwa hiyo ni ngumu sana, ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa kipindi hiki. Kwa kipindi hiki. Kuhubiri mtu asikuonyeshe mfano ndani ya kanisa. Atakuonyesha mfano. Atakuonyesha mpaka na wachungaji wanaotembea na vibinti, atakuonyesha mpaka na wachungaji walioachika, wanawake wa mama wachungaji walioachika kwenye ndoa zao, wengine waliotaliki na kutaliki, atakuonyesha mifano. Ni neema ya Mungu nyakati hizi Bwana anavyookoa watu wake yeye mwenyewe. Lakini twende tupige hatua. Jambo la nne. Jambo la nne kwamba watu hawana maarifa. Ndio maana wanapelekea jina la Bwana inatukanwa. Hawana maarifa. Hawataki maarifa. Hawana maarifa na hawataki maarifa. Sikiliza, hawana maarifa na hawataki maarifa. Bora unaweza kawa hawana maarifa ila wanataka. Ukienda kwenye kanisa ukauliza wangapi wana Biblia, utashangaa nusu ya kanisa wana Biblia. Utaenda kwenye kanisa utaambia wangapi wanasoma Biblia, utashangaa nusu ya kanisa wengine wanasoma Jumapili tu. Hawataki maarifa. Na maandiko hapa yako wazi. Watu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Watu wanachukua mateka kwa sababu hawana maarifa. Kwa kinachofanya watu waangamizwe ni kwa sababu hawana maarifa. Usipokuwa na maarifa kwa sababu ya afya ya kiungu, nataka niwaambie utabondwa bondwa na magonjwa, magonjwa atakubonda bonda kwa sababu sikiliza, vita vyetu sisi ni juu ya wafalme, mamlaka, wakuu wa giza ile, majeshi ya pepo katika ulimwengu wa roho. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 5, anasema ingawa tunaenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu zinawezwa katika Bwana hata kuangusha ngome, tukiteka mawazo, tukiangusha mawazo, na tukiteka nyara, na hata kila elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Kumbuka kuna elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo kupitia afya. Kuna elimu inayojiinua kupitia kinyume na elimu ya Kristo kupitia afya. Kuna elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo kupitia ndoa. Ndio maana shangaa hizi kuna ndoa ya jinsia moja. Iko elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Ndio maana shangaa hizi wanakuambia wewe hakuna, kila mmoja na kusudi lake. Kwa kwenye ndoa Roho Mtakatifu anaweza kuambia achana na mume wako, kaachana naye. Kuna elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo kupitia ndoa. Kuna elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo kupitia biashara. Kuna elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo kupitia uchumi, kupitia chochote kile unachokijua. Iko elimu inayojiinua kinyume na elimu ya Kristo. Ndio maana nasema kuna kuangusha ngome, kuna kuangusha mawazo, kuna kuviteka vitu vyote vinavyoinuka. Kwa hiyo kuna vitu vinainuka viwe juu ya elimu ya Kristo, tunatakiwa tuviangushe chini. Kuna fikra zisizomtii Kristo, tunatakiwa zimtii Kristo. Unawezaje kuangusha? Unaangusha kwa kuwa na maarifa. Unakuta unaambiwa wewe saizi kansa inakuumiza, unakufa, hautapona. Elimu ya Kristo inasema kwamba niangalieni mimi enyi nchi zote za dunia mpate kuokolewa. Kwa unamwangalia Yesu kwa sababu una kansa, unaona hii kansa haiwezi kaniua. Kwa hiyo mimi ni mzima. Elimu ya Kristo inakuja. Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa kansa ya mlango wa kizazi.
Elimu ya dunia inasema wewe usipochanjwa, usipopata kinga. Kuna mabinti wadogo sasa hizi wanapata kinga kuanzia miaka 9 na kuendelea. Kwambia usipopata kinga, wala sipingi. Sipingi, nasema mchunga mtumishi wa Mungu anapinga. Wanakuambia usipopata kinga, kwa sababu moja kati ya sababu za mlango wa saratani ya mlango wa kizazi kwamba kujamiana, kuwa na wapenzi wengi. Kujamiana alafu kuwa na wapenzi wengi na vitu kama hivyo. Aha. Kwa sasa ili uweze kuikinga hiyo saratani ya mlango wa kizazi unatakiwa upate chanjo. Ila hata kama kijamiana uweze ukapata, hata kama ukiwa na wapenzi wengi uweze ukapata hiyo kansa ya mlango wa kizazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa elimu inajindua kinyume na elimu ya Kristo, lakini elimu ya Kristo inasema kwako mabaya hata kupata wewe, wala tauni haitakaribia katika hema yako. Ukiwa na elimu ya Kristo, maana yake nataka nikwambie magonjwa kwako yatakimbia. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Umeona, atakaa chini ya uvuli wake Mwenyezi. Kwa unapojua elimu ya Kristo, nataka nikwambie, magonjwa yatapiga hatua. Kwenye ndoa, Biblia inasemaje? Ndoa inaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi. Anapoingilia wifi, shemeji kwenye ndoa, anaambia iheshimiwe na watu wote. Utulie, tutamaliza wenyewe. Malazi yawe safi. Kamba ya nyuzi tatu haikatiki kwa wepesi. Yuko Mungu, yuko mume, yuko mke. Haiwezi katika kwa wepesi. Lakini ukiona ndoa ambayo haijaanzishwa, kilichoanzishwa na Mungu, kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Sasa ndoa nyingi hazijazaliwa na Mungu. Ndoa nyingi zimezaliwa kwenye vigodoro. Ndoa nyingi zimezaliwa kwenye madisco. Ndoa nyingi zinazaliwa kwenye kumbi za starehe. Ndio maana hazishindi ulimwengu. Lakini unapojua kwamba wewe ni kijana, ni mvulana, haujaoa, haujaolewa, lazima ujue kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Lazima uanze ndoa yako na Bwana. Anza ndoa yako na Bwana. Maandiko yanasema kwamba mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, na wana wako kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama atabarikiwa hivyo amchaye Bwana. Ukabarikiwe toka Sayuni, ukaone uheri wa Yerusalemu, ukaone wana wanao, amani ikae na Israeli. Sikiliza, ndoa inaanza na Bwana. Nataka nikwambie inashinda ulimwengu. Ndoa nyingi zinaanza kwenye dunia. Ndoa nyingi zinaanza kukutana. Hawajaoana, walishajuana. Hawajaoana, lakini wapo kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano. Ndoa nyingi wachungaji wangekuwa wanauliza watu wao, wasingekuwa wanafungisha zile ndoa. Kwa sababu mnafungisha ndoa watu wameshajuana mara kadhaa. Mnafungisha ndoa nini wakati waishajifungisha wenyewe? Wewe waambieni tu nendeni sasa mkazane na muongezeke. Mungu abariki. Full stop. Sema amen. Nisikia binti moja ilikuwa ameandika kwenye title, sijui kama ni kweli. Akasema mimi sintavaa shela kwa sababu sina ubikira. Niliangalia ameandika kwenye title yake. Akataa kuvaa shela kwa sababu hana ubikira. I say, kweli tungefuata maandiko ya kibiblia ndoa zingekuwa na tabu sasa. Watu wangekuwa ni kuona kuolewa ni tabu sana. Kwa sababu zamani walikuwa wanazingatia hicho kitu, kwa sababu agano linaambatana na damu. Pasipo damu hakuna agano. Lakini nyakati hizi kwa sababu za utandawazi ni ngumu sana kumpata bikira. Mwanaume bikira, mwanamke bikira. Ni ngumu sana, ni ngumu sana. Japo ziko nchi, kwa mfano falme zile za Kiarabu, ni mabinti mabikira wanapatikana, ambao tena sio wa Kristo, lakini mabikira wanapatikana. Lakini kwa Kristo utapambana sana kutafuta hii kitu. Utapambana sana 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 sana, utapambana sana. Kama walioko kwenye ndoa walokole hao wenyewe hao wanasema haya, kuna mahali pengine haitakiwi, hapaokokagi. Niwahi kusikia mpendwa mmoja ananiambia nikiwa Morogoro, anasema mtumishi wa Mungu, sehemu nyingine haiokoki. Haiokoki kabisa hii, haiwezekani. Akawa ananiambia hivyo. Kwa sababu hakuna maarifa kwenye kitu kinaitwa ndoa. Na ndio maana shetani anabonda bonda, anavuruga watu, anawakandamiza watu kwa sababu hawana maarifa. Sema amen. Kwa hiyo unapotafuta maarifa, nataka nikwambie wewe utakuwa mshindi. Utakuwa mshindi. Watu watakushangaa unavyoendelea kuchanua, unavyoendelea kuwika, unavyoendelea kupambana na kusonga mbele. Watu watakushangaa sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nikwambie jambo moja. Nikwambie jambo moja. Ukisoma maandiko matakatifu yanaeleza kwa habari ya kujitoa kwenye vifungo, ambapo anasema katika Isaya sura ya 10 mstari wa 27, na mzigo wake utatoka begani mwake na nira yake itatoka shingoni mwake, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Sasa ili sasa jina la Bwana lisitukanwe kwa sababu ya hizi sababu nilizozisema, unatakiwa uyapokee mafuta. Hayo mafuta yatavunja nira na atatoa mzigo begani. Mafuta ni nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio atakayefanya kanisa la Bwana lisitukanwe.
Watu wengi wamemzungumzia Roho Mtakatifu. Kanisa la Bwana limemzungumzia Roho Mtakatifu, linaendeshwa sasa kwa theolojia, linaendeshwa sasa kwa kanuni za dini, kwa amri za dini na amri za kanisa na amri za viongozi. Maaskofu wanaotawala ndo wanaoongoza sasa kanisa. Kwa hiyo mimi nimesema, mimi ndo askofu nimesema. Kwa hiyo wote ndo hivyo, mtakuwa mfuate. Wewe ni nani? Ukikataa utafukuzwa, utapigwa, utanyanyaswa. Mchungaji wa watu naamua kukubali, na kama mnavyojua wachungaji, watumishi wa Bwana, maisha yao yako kama hivyo. Kwa hiyo anafuata, bora liende. Mungu akubariki mwana wa Mungu. Hakikisha unafanya jina la Bwana linaheshimika hapo ulipo, katika shughuli yako, katika kazi yako. Watu waliheshimu jina la Bwana. Watu wamtukuze Bwana kupitia maisha yako. Na Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Mungu wa mbinguni atafurahia sana anapoona jina lake kupitia wewe linatangazwa, kupitia wewe linaheshimiwa, kupitia wewe watu wanasema tumemuona Bwana. Barikiwa sana, karibu sana. Naitwa Geoffrey Martin Kaputa, Kanisa Takatifu la Mungu. Amen.